Nyege za kiwango hicho hicho unazozipata mwanamke kwa kipindi hicho, kulingana na comment ilivyoelezwa hapo, it's either labda kipindi cha ovulation au kipindi ambacho unakaribia au umemaliza hedhi, basi ndizo ambazo anazipata mwanaume baada ya sekunde 30 mpaka dakika 2 tokea aanze kufikiria ngono. Namaanisha kwamba namna ambavyo mwanamke unakuwa umesisimuka kwa kiwango ambacho unaona haujiwezi, ndivyo ambavyo mwanaume akifikiria ngono kwa sekunde 30 mpaka dakika 2 tu anapata hiyo hali. Kwa hiyo kipindi ambacho unakuwa umemnyima na amekuomba walau kwa dakika moja tu, anakuwa kwenye mateso hayo. Kidogo nitaonekana nawatetea wanaume, lakini iko hivyo. Tunafahamu kwamba mwanamke anahitaji muda zaidi ili asisimke, walau dakika 15 ndo anakuwa anasisimka. Tunajua kwamba mwanamke akishasisimka inadumu kwa muda mrefu na inachelewa kupoa. Wanasemaga mfano wa chungu ukiweka jikoni, kwa sababu pia mwanamke anahitaji kuamini, anahitaji kusikia usalama, lakini pia anahitaji kuwepo na hali ya kama kupenda ili asisimke. Tofauti na mwanaume. Mwanaume akiona tu anaweza tu akaona pap, ndio mwanaume anaweza akatembea tukapita tu mwanamke pap, ukakuta jogoo ameanza kuwika. Kwa hiyo kwa mwanamke kidogo ni process, na ndio maana hata yeye kuna homoni zinahusika tofauti na moja. Mwanaume testosterone tu mara nyingi ndio inashughulika wakati huo, lakini mwanamke unaweza kukuta kuna oxytocin ya kutosha na dopamine, pia kuna issue kama yes, kuna estrogen. So hizi zinahusika kumsisimua au kumwandaa ngono. Hii inawahusu kwa watu waliooa. Mwanaume akishindwa kushiriki au kumpa tendo mwanamke ni shida, na mwanamke atanuna na anaweza akashtaki. Trust me. Na ni rahisi kusikia hata nje ya nyumba, lakini mwanaume akinyimwa mara nyingi kwake it's not a big deal. Anaweza akavumilia, anaweza silalamike, akaiomba tena kesho na kesho kutwa. Jamii na wanawake pia wanaamini kwamba wana deserve kupata au kupewa na kusikilizwa hisia zao kipindi ambapo wanazihitaji. Biolojia inamtetea mwanaume kwa siku akitulia akiwa ameshiba hana stress, anaweza akafikiria ngono mpaka mara 15. Lakini mwanamke kwa mwezi tu anaweza akafikiria mara 6, mara 9, yani kwa mwezi mzima. Kwa hiyo hauna haja ya kuwa mkali. Niambie kwenye comment, tukisema tuhesabu idadi ya siku unazopata hamu ya kufanya tendo, siku yani namba, ni siku ngapi kwa mwezi mzima? Niambie kwenye comment. Ukishare makala hii na rafiki utakuwa umetisha. Hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu. Pia.